Wanaangamia Baba. Gusa kila mmoja mmoja aliposimama Baba. Waguse Baba mmoja mmoja Baba. Tizama vijana wako wanateseka Baba. Tizama wakina mama wanalia kwa ajili ya watoto wao. Wakina mama wanalia wanateseka kwa ajili ya watoto wao. Waguse watoto wao Baba. Waguse watoto wao Baba. Oh Yesu. Sauti hii Baba ya ushuhuda ifikie kila mmoja mmoja Baba.
Hivi unaweza kuamini kwamba sauti hii yenye mamlaka inayoita uwepo wa Mungu inatoka kwa mtu ambaye katika zama za ujana wake aliwahi kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Naam, basi yakupasa kuamini tu. Amos Hamis Kanyama, kutoka kwenye dunia iliyojaa kila aina ya madhambi, kuvaa nguo za kike na kuolewa na mwanaume mwenzake, mpaka kuwa mume wa mtu, baba wa watoto watatu na mtumishi wa Mungu. Amos ameshiriki na Cawabe Media historia yake yenye majuto na mafundisho mengi katika jamii.
Napenda kucheza na wanawake, nicheke zile cheko za kucheka watu, nikawa na wanawake bila vitu vya umbea umbea. Basi vile vitu nasema vikaniathiri, kwa sababu vile vitu mimi
Imekuathiri.
kabidi niache shule. Nilivyoacha shule nikaendelea sasa kuwa nacheza na wanawake tu. Basi kuna huyu baba huwa sipendi kumuongelea sana, nishamsamehe.
Ndio.
Alikuwa na gari yake akawa na nini. Basi akaniingiza kwenye mambo hayo bila kujua kwamba ni mabaya. Mimi sikujua kabisa kama ni vitu vibaya.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, uhali gani? Bila shaka uko vizuri sana. Mimi niko vizuri, naitwa Salumu Amani. Leo ninakuletea mahojiano maalum kabisa, ambapo mahojiano haya yatakwenda kukufungua, mahojiano haya yatakwenda kukufungulia ulimwengu mwingine, mahojiano haya yatakwenda kukuelimisha, lakini pia kama utakuwa na changamoto, mahojiano haya pia yanaweza kukuponya. Mimi naitwa Salumu Amani, hii ni Cawabe Media na nakusihi kuendelea kukaa na sisi hapa mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. Na mahojiano haya bwana, nipo na mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe, nisije nikatambulisha jina lake nikamkosea hapa, alafu tutaenda kushuhudia au tutakwenda kuangalia mazungumzo haya wote kwa pamoja. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante, asante sana.
Sasa natamani kufahamu jina lako.
Kwa jina langu naitwa Amos Hamisi Kanyama, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amos Hamisi Kanyama.
Kanyama.
Hamisi ni jina la Kiislamu. Inanipa changamoto kidogo.
Hapana, kuna changamoto.
Yani inanipa, unajua ukitaja Amos alafu mwimbaji wa nyimbo za Injili alafu Hamisi.
Ni kwamba nilimpokea Yesu kwa kifupi.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa Muislamu nyuma.
Yesu.
Ulikuwa Muislamu. Kwa sasa huduma zako unazifanya kwa namna gani?
Huduma zangu
Yaani huduma hizi ambazo unazitoa za utumishi wa Mungu.
ndio nikiitwa naitwa kwenye mialiko, ndo napata kwenda sasa.
Ndio. Utapata kwenda. Sasa moja katika story ambayo mimi nimesikia binafsi na ndio haswa ilonifanya nikutafute ni kuhusiana na hili swala la mapenzi ya jinsia moja ambalo limekuwa ni swala kubwa sana sasa hivi hapa nchini kwetu Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Mimi natamani kufahamu kutokea kwako historia yako kwa ufupi, kutokea labda familia kwa udogo, jinsi gani hali ilikuwa mpaka kufikia sasa kuwa mtumishi wa Mungu.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwanza kabla ya yote naomba kwanza nijikabidhi mikononi mwa Bwana, kile tunachokiongea kiweze kufika mbali na kubadilisha jamii yetu.
Sawa. Amina.
Asante Baba, asante Roho Mtakatifu mwenye upendo na mamlaka yote. Baba, nakukabidhi mahojiano haya mikononi mwako. Nahitaji niongoze Baba, na kile tunachokwenda kukiongea mahali hapa kikabadilishe wengi, kikabadilishe wale vijana waliopotea, kikabadilishe wale wakina mama waliopotea. Baba, wewe ni mwenye huruma, wewe ni mwenye mamlaka Baba. Waonee huruma wanaoteseka Baba, sehemu ambayo mbaya. Waonee huruma Baba wanaoteseka kwa shetani Baba, katika ushoga, katika madawa ya kulevya Baba, waonee huruma, walete Baba, wasikilize sauti hii Baba, sauti hii Baba, waingie Baba na kuwabadilisha. Katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Amina.
Amina.
Naam. Unaweza kusogeza kidogo mic ili tu.
Mimi nikisema niongee yote naona tunaweza tukakesha, najua likatuacha.
Ndio. Ndio. Kazama likatuacha.
Taongea kwa yale makubwa makubwa ambayo tumekusudia yawafikie wale wanaoteseka.
Ndio. Jamii. Ndio.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi nimezaliwa, ni mtoto wa 8 kuzaliwa. Nilijikuta tu napenda kucheza na wanawake tu muda wote, napenda kucheza na wanawake. Lakini wazazi hawakuweza kuona kwamba ni kitu kibaya, kwa sababu hata wangewaambia kwa kipindi kile mambo ya ushoga ni kitu mtu hawezi kuelewa. Sasa mambo yalikuwa hayapo kwa kifupi.
Ilikuwa kipindi cha miaka ipi hiyo hasa?
Sasa piga mahesabu sasa hivi na miaka 40.
40. Kwa hiyo kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama miaka ya 80 hivi.
Miaka 30. 80 hapana, mimi
Yaani tuseme miaka 1980 na kitu. Maana yake 86 hapo.
Nitapiga mahesabu pale najielewa kwa miaka 8 9 hivyo sasa.
Sasa hapo ni kama 90 sasa. Miaka ya 90.
Kwa hiyo nikawa mimi napenda kucheza na wanawake. Hata shule nikienda mimi nacheza na wanawake. Sichezi na wanaume, nikiona wanaume napenda kucheza na wanawake. Nicheke zile cheko za kucheka watu, nikawa na wanawake bila vitu vya umbea umbea. Basi vile vitu nasema vikaniathiri, naona. Nikawa hata shule sio muelewa. Kwa sababu vitu mimi
Imekuathiri.
kabidi niache shule. Nilivyoacha shule nikaendelea sasa kuwa nacheza na wanawake tu. Basi kuna huyu baba huwa sipendi kumuongelea sana, nishamsamehe.
Ndio.
Alikuwa na gari yake akawa ananiita. Kuna vitu vingine sipendi sana kuviongelea, vinanileteaga uchungu. Alafu na alishatangulia mbele ya haki, lakini Mungu amsamehe, mimi nishamsamehe maana nimempokea Yesu, nimesamehe kila kitu. Maana mimi Mungu amenisamehe makubwa niliyoyafanya. Basi akaniingiza kwenye mambo hayo bila kujua kwamba ni mabaya. Mimi sikujua kabisa kama ni vitu vibaya. Na sikujua kama hivyo vitu vinaweza ikafanyika. Sikujua kama inafanyika. Nimeshtuka tu nimefanyiwa. Nimekunywa pombe, ilikuwa siku ya kwanza. Nikashtuka nimefanyiwa, lakini sikujua kama vitu hivi kuna mwanadamu anaweza kufanya kitu kama hicho. Sikujua kwa kweli. Lakini baada ya hapo nikajikuta sasa naendelea.
Na kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Tuseme miaka 13, 13, 14 hivi.
13. 13, 14. Bado ulikuwa bado mdogo.
Basi kajikuta napenda mambo hayo tena, nikaanza kujitengeneza. Kujitengeneza, ikabidi nihame sasa, nihame jiji, nilikuwa Kigoma.
Yeah.
Ikabidi nihame hadi Mwanza. Mwanza sasa ndo kikawaka. Mwanza kikawaka kabisa, nikawa navaa nguo za kike nazomelewa, natukanwa pale Igogo Mchafukoga, wananijua na hakika. Yaani ukisema Antiasu, Antiasu hakuna mtu asionijua pale.
Okay.
Mimi nashukuru jeshi la polisi wanasema kila siku limeninusuru na mengi. Mimi ningekuwa nimeshauliwa kabla sijatubu.
Aha.
Kule Mwanza niko nakimbizwa na watu kama wanataka kuniua. Kumbe Mungu ameniweka kwa makusudi. Baada ya hapo wakaniambia hapana, Mwanza hakufai, Arusha ndo kuna wateja wana hela nini na nini. Wanawake hawa, wakina mama wengine hawa wanapenda kushawishi watoto wa wenzao wakiona kwamba wanafanya mambo hayo, lakini bado wanawasapoti na kufurahia yale mambo yanayofanyika.
Manake walikuwa wanasema hivyo ni wanawake sasa.
Hakuna mwanaume anaweza kuconvince kwa baba tufanye hivi, nenda huko kuna hakuna, mimi sikuwahi kuona. Wanaume atasema mimi nakuhitaji kwa hivi na hivi na hivi, lakini sio kwa kusema fanya hivi nijipendezeshe, fanya hivi kule ndo kuna hela twende. Wanawake. Basi hadi Arusha. Arusha nikawa naishi guest. Naishi kwa mambo hayo tu. Watu wanajaa kwa hiyo guest. Wanakuja wanajaa. Arusha akaniambia kuna sehemu inaitwa kwa Macheni bwana. Huko ndo utapata hela nyingi sana. Hivi ulivyo wewe nenda kwa Macheni. Arusha hadi Magomeni.
Huko Macheni ni
Nilifika Ubungo, kwanza shangwe la watu likanijalia, nimevaa nguo za kike. Wakaniuliza unaenda wapi? Nikasema naenda kwa Macheni. Wakanieleza kwa Macheni ni baa fulani kwa hapo mbele hapa. Hapa si tuko Magomeni.
hapa Magomeni.
Pale mbele Magomeni pale mwisho wa kituo kabisa pale. Baa kubwa sana hiyo. Kweli nikafika pale nikakuta mashoga ni wengi na watu wengine, watu wanajiuza sana usiku, nikawa naishi hapo sasa, nalala hapo nashinda hapo. Maana ile baa ni masaa 24.
Sawa, sogeze mic kidogo ili tu sauti isikie.
Ni masaa 24.
Saa 24.
Kwa hiyo nikawa niko hapo yani.
Muda wote niko hapo. Basi nikaka mshamba naonewa, wananichukua, wananipeleka, wanafanya hivyo hivyo wanavyojitakia wenyewe. Bado mdogo, sina yani ushamba kwanza, na bado kushindana na watu siwezi.
Lakini ulipofika hapo ulikutana na watu wengine ambao walikuwa wanafanya mambo haya kwa macho yao.
Wengi wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana, wote mpaka sasa hivi hawapo, wote washafariki wote. Basi ikabidi na mimi nijichanganye. Kujichanganya sasa, simeshapata uhuru, kabidi sasa niendelee. Nikaanza kujipendezesha, kupaka mafuta, nikaanza kung'aa. Nguo za kike nilikuwa naenda kwenye tarabu, kila tarabu inapopigwa mimi nipo. Basi baada ya hapo nikajiingiza moja kwa moja, ikawa maisha yangu ndo hayo. Baada ya hapo akaniambia hapana, bado twende Zanzibar, ndo wako wengi sana, watakutaka wengi sana.
Zanzibar.
Kaenda Zanzibar, Zanzibar niliishi kweli. Baada ya hapo Zanzibar nilitoka kabisa, na kupigwa nilipigwa. Maana Zanzibar wapo, lakini sasa kuvaa zile nguo za kike niko navaa mimi. Ikawa sasa kule hakuna. Wapo, lakini sasa ni wale wazaliwa wa kule.
Na ni wengi kama ambavyo watu walisema.
Wapo. Wapo. Kipindi kile walikuwepo, sijui kwa sasa hivi. Kwa sababu naongelea miaka 10 na imepita.
Miaka 10 na
Hapa naongelea historia.
historia.
Sitoionea aibu Injili kuifikisha mikononi mwa jamii ili wabadilike. Mimi kunihoji wewe sio kwamba unanipa pesa, wala sihitaji pesa ya mtu, ila tunahitaji tufanye kazi ya Mungu.
Kweli. Kweli.
Alioniokoa mimi aliniokoa makusudi. Kwa sitoionea aibu Injili tadaiwa. Umeelewa?
Sawa.
Baada ya hapo nikaanza kuvaa nguo za kike, nikaanza nikajibadilisha kwa kifupi mwanamke moja kwa moja. Kachoma sindano nikawa na maziwa kabisa makubwa. Kwa hiyo nikajibadilisha.
Na hiyo huduma ya kuchoma sindano inapatikana hapa hapa Tanzania au ulifanya nje?
Nairobi nilienda.
Nairobi, Kenya. Okay.
Nikachoma zile sindano, maziwa kajaa. Basi nikawa navaa na sindiria, kwa hiyo ina maana maziwa nishakuwa na maziwa, sindiria navaa, kila kitu navaa, nikawa na meza ile vidonge ili niwe mweupe sana.
Chukua na maji.
Basi baada ya hapo nikapata nyumba hapo Kota. Hapa Magomeni Kota pale.
Magomeni Kota hapa.
Nikaa naishi pale. Kwa naishi pale nikapata mtu akaniambia nataka niishi na wewe. Nikaambia kuishi na mimi sio tatizo. Haya, nikaanza kuishi naye kwa pale Kota.
Yaani kuishi na wewe kivipi?
Kama mtu na mpenzi wake.
Mtu na mpenzi wake.
Kuishi naye Kota, nikaambia mimi nimechoka kuishi na wewe hivi hivi. Naenda natafuta hela namletea nakula nini na nini, na yeye anaenda kazini kwake. Basi nikaambia basi nitafute watu tufanye nini, tufunge ndoa. Tutafungaje ndoa bwana, mimi siwezi. Nikasema mimi nitawaita marafiki zangu tutajifungisha wenyewe kwa wenyewe. Nikaandaa kitchen party mimi mwenyewe. Nikakitangaza Magomeni yote, sehemu zote, Kariakoo nzima. Nikaandaa, yani nikaandaa kabisa mimi kama mimi. Watu wakajaa, waandishi wa habari, wakina Gea Habibu na wakiwa kama naongea hiki kitu wanakijua na wanakikumbuka.
Yeah, Habibu.
Walikuwepo wote kwenda kuchukua matukio. Marehemu Dida
Dida Shaibu.
Alikuwepo, yani wote walikuwepo, yani walikuja waandishi wa habari wengi sana. Kipindi kile kumbuka ilikuwa ni mambo kama wakina Gera, wakina Dida na magazeti.
Magazeti.
Ilikuwa mna mitandao kama hii kwa sasa hivi. Umenielewa? Basi pale pale kwenye sherehe nikachukuliwa sherehe, lakini nishamaliza na sherehe. Wakaja nikachukuliwa na polisi hadi Magomeni hospitali hapo. Hospitali mpaka mahakama ya mwanzo hapo, mahakama ya mwanzo hadi Segerea mabusu.
Kwa kosa gani?
Kosa ni kwamba watu walijaa kwa hicho kitchen party, watu walijaa wengi sana, kazi ilitangazika.
Tangazika.
Nikakamatwa nikapelekwa ndani, unataka kuolewa
Na vyombo vya habari kweli viliripoti hadi magazeti.
kabisa ye. Ingia mtandaoni, ingia Google utakuta. Baada ya hapo nilikaa kama miezi mitatu nikatoka. Nilipotoka sasa kafikiri nimepewa kibali sasa
Cha kuendelea.
cha kuendelea, nikawa wa moto sasa, wa moto sasa. Nikaa sasa natembea na vani sindiria tupo na maziwa na kikaptura kidogo tu kinjunga wako wanasema kipindi kile. Basi nikaendelea nikaendelea nikaendelea.
Ndio maisha yangu kwa kifupi.
Sawa. Baada ya hayo yote, baada ya kutoka Segerea ulikaa kwa muda gani?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Maana ulikaa tu mahabusu.
Mahabusu sikuhukumiwa.
Kuhukumiwa. Sawa. Sasa kutoka kwenye hali hiyo mpaka kwenye utumishi wa Mungu, kuna nini hapa katikati au kuna maisha gani hapa katikati? Safari ni ipi hapa katikati kutoka kwenye hiyo hali mpaka sasa kuwa mtumishi wa Mungu? Ni historia ipi ulipitia hapa?
Amina. Kwanza nilikuwa nafanya vile vitu sina amani. Nilikuwa napata taarifa mamangu anasumbuliwa kwanza na moyo, namsumbua kwa ajili yangu yani.
Ajili yako.
Kiwa amani ha. Yeye kile kitu kina najisikia yani siko sawa. Tumezaliwa wanaume hawa, mmoja kama ametangulia mbele yake. Nikawa nimebaki peke yangu.
Peke yako.
Kwa hiyo mama kumwambia mtoto wa kiume kwamba unafanya mambo fulani kwa kipindi kile ni vigumu, tofauti na sasa hivi. Kwa mamangu kile kitu kikawa kinamuumiza ndani ya moyo wake. Sio kama unanielewa? Baada ya hapo nikaumwa kitu kinasumbua kwenye koho. Kuna mama muuza mboga alikuwa ananishuhudia kila siku, Amos, wewe badilika, asu badilika, asu badilika. Kabla mimi siwezi kubadilika. Akaniambia habari za Yesu namtukana kabisa mpaka Yesu namtukana. Lakini siku hiyo akaja akaniambia, Amos, mimi leo nahitaji ubadilike. Kaambia mimi kuna kitu kinanisumbua kweli, kinaweza kikatoka hicho kitu. Kinaweza. Kaambia basi twende. Kaambia nitatembeaje hivi hivi na miguu? Akaambia haina shida, ngoja nikalete gari. Wakaleta taxi. Wakanipa kanisa la Magomeni hilo hapo. Nikaenda nikaombewa. Kuombewa wakaniambia nibaki, mimi sikuweza kukubali kubaki. Nikaambia, nikapiga hesabu leo kuna akudo inapiga, mimi siwezi kubaki. Nilipotoka hapo moja kwa moja Akudo. Hakudo nikapita bali ilikuwepo Sinzi inaitwa San Siro. Nikapita San Siro. Kutoka San Siro nikapita bali inaitwa Rambo Manzese. Natoka kule narudi nilipata ajali ya pikipiki nimepakiwa. Yaani nilijua kwamba ndio mwisho wangu, lakini kabisa sikuumia. Lakini yule dereva ndo alivunjika mkono na mguu. Baada hapo nikajua ni kwa sababu nimesema uongo. Baada ya hapo asubuhi wakanifuata. Kunifuata wakasema twende kanisani, nikamwambia sawa. Nilipokwenda sikurudi tena nyumbani. Wakawa wamebaki na mimi moja kwa moja kwa ajili ya maombi na kunielekeza. Haikuwa kazi ndogo, ni kazi kubwa. Ule mchungaji Mungu ambariki na mke wake na washirika wote wa hapo Magomeni. Maana niko sisikii, nakumbuka mengi, nishazoea kukaa na shika hela muda wote, hela sipati, nishazoea kufanya, kwa ikawa ni kazi kubwa.
Kwa hiyo hapo ndio ikawa mwanzo sasa wa wewe kuingia kwenye utumishi wa Mungu.
Ndio kama mwanzo.
Kuna kitu kimoja ambacho wengi huwa wanazungumza kwenye haya mambo. Inasemekana kuna watu ambao wanakuwa nyuma ya haya. Wengine wanasema ni mataikuni wakubwa kabisa ambao wanakuwa wapo wakisapoti haya moja kwa moja. Haukuwahi kukutana na situation ya hii kwamba kuna watu wakubwa kabisa ambao ni top level, pengine hata bila kuwataja, ni watu wakubwa wanafahamika, lakini wao kwa namna moja ama nyingine wanasapoti hivi vitu katika historia yako huko?
Mimi singependa niongelee hizo habari. Mimi kazi yangu ni kwa ajili ya kufikisha Injili. Kama yupo mdogo mkubwa apate hatia kwamba hiki kitu anachokifanya sio kizuri.
Sasa.
Ila sipo kwa saa ya kumhukumu mtu, sipo kwa saa ya kumtaja mtu. Kwa saa nikisema nitajane, sio nikwambie ni. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuwakilisha tu ushuhuda wangu. Kama kweli yupo mtu aliwahi kunisupport au aliwahi kufanya akawa nyuma yangu kivingine, ajue kwamba Yesu ameniokoa naye anahitaji abadilike.
Sawa, wazazi wanatajwa kuwa changamoto ama ndio sababu kubwa ya moja kati ya sababu ambazo zinapelekea watoto wengi kuharibika kwa namna hiyo. Kwa upande wako unasema ilikuwa ni ulivyozaliwa tu, hali yako ilikuwa hivyo. Malezi pia ya wazazi, watu wengi wanalalamika anachangia watoto wengi kuwa hivyo. Una lipi la kuzungumza kwenye hilo?
Hapo naweza nikazungumza kitu. Mashoga wako design 3 au 5. Naweza nikaongelea design hizi 3 au 4. 3 tu.
Kuna mashoga ambao wamezaliwa na homoni za kike, ambao kabisa ukimwona taa barabarani anatembea utafikiri ni mwanamke.
Kama mwanamke.
Tunaenda sawa?
Tunaenda sawa.
Hao naweza nikasema ndio ilikuwa ile group ndio kwemo mimi. Tuko sawa?
Sawa.
Kuna wengine ni mashoga kwa ajili ya malezi ya wazazi, ale matusi unakuta wanatukana mzazi mpaka mtoto hadi mtoto anatamka. Kuna matusi makubwa makubwa kina mama wa Swahilini wanatukana watoto makubwa makubwa, siwezi kuyataja, ambao anaelekea mtoto unavyomlea ndio. Alafu hawajali mtoto afanye kitu, hawajali, yani malezi 60% inachangia. Naenda kwa
Aina ya tatu.
aina ya tatu. Aina ya tatu ni wale ambao wanapenda mambo hayo wanayapenda labda kwa kupitia, yani labda alishakuwa na mashoga. Unajua kitu kinalana, ukiwa na mashoga sana, kwa kazi yako ni kuchukua mashoga, na wewe mwisho wako lazima uchukuliwe.
Utaishia huko. Aha.
Hapo tunakwenda sawa?
Kwa maana wewe kama mwanaume unapenda sana michezo hiyo kwa watoto wa kiume wenzio, mwisho wa siku wewe pia utafanyiwa.
Na wewe hivyo hivyo, asikudanganye. Hakuna hata mmoja alishawahi kumchukua akadili na mwana mwenzie na yeye asiwe hivyo. Hakuna.
Wote wao wanaishia huko.
Hakuna kabisa. Hilo la kwanza. Naingia namba ngapi?
Hiyo ilikuwa namba 3 hiyo.
Wanaofuata ni wale wamezaliwa kabisa viungo vyao havifanyi kazi. Yeye anapenda wewe mwanamke tu avae kike tu, lakini sio shoga wala husike na kufanya mambo ya mashoga nini na nini, ila yeye yupo. Naweza nikasema kwa kama nitakapokuwa nimetumia lugha ngumu, Mungu anisamee na jamii nisamee. Tunaweza tukasema mahanisi,
Okay.
wale ambao hawana hisia ya aina yoyote. Kumbuka shoga anakuwa na hisia yoyote, ila anakuwa hana matamanio ya kupenda wanawake.
Aha.
Yeye zile homoni zinamsababisha awe na wanaume. Umenielewa? Uko unanielewa vizuri?
Kuelewa.
Sasa ndio maana ukimwona shoga, mashoga wengi wanajihusisha na ulevi. Kama mimi niko navuta bangi sana. Navuta bangi sana na kunywa pombe. Umeelewa? Kwa hiyo nimekuwekea sawa.
Sawa, katika na imani katika wakati ambao ulipokuwa ukifanya hivyo vitu, kuna watu wako wa karibu ulikuwa nao kwa kipindi hicho ambao labda wengine walikuwa wakifanya hayo mambo. Wapo ambao wametoka kama wewe kwenye hiyo hali labda, au wapo ambao wewe unapambana kwa ajili ya kuwatoa huko, na wapo ambao ulibahatika kabisa kufanikisha kuwaondoa huko ambako walipokuwepo.
Amina. Changamoto ni moja au mbili au tatu. Mimi wapo waliobadilika zaidi ya 9, lakini wamebaki hao wawili.
Wawili.
Wengine wamekufa na magonjwa ya kisasa kabisa, wakiwa kanisani pale kwetu walikuwa shaathirika, ili kujijua tu kwamba wameathirika, wakaumwaumwa, wakawa wamepoteza maisha. Na wengine wapo, isipokuwa mimi kuwafikia saa nyingine inakuwa ni ngumu. Si kwamba kuna ugumu kuwafikia. Yaani wakiniona watu niko nao wanaanza kuambia kwamba amerudia tena.
Umerudi tena
Nataka niwaambie kitu, utahubiriaje mtu bila kumkoa karibu naye? Ndio maana kile ninachowaambia mimi naongelea historia. Hii ni miaka mingapi imepita? Miaka mingi.
miaka zaidi ya 10.
Mimi ni historia, ndio maana zile comment za watu mimi hazinifanyi chochote, kwa sababu najua ninachokiongea. Kama hujaamini kama nimebadilika, hutoamini kama Mungu yupo.
Kwa hiyo wakati unatoka huko ilikuwa ilikuwa mwaka gani wakati unaacha unafikishwa kanisani hapo?
Mimi nahesabu miaka 13 mpaka sasa hivi.
Miaka 13 tangu umeacha. Sawa. Kwa sasa una familia?
Nayo.
Mke na watoto ambao wapo hapa Dar es Salaam.
Na watoto watatu. Niko nao.
Aha.
Naishi nao.
Sawa. Mke wako ana mchango pengine wowote kwenye kukutoa kwenye hali iliyokuwepo nyuma?
Mke wangu ni mwana maombi mkubwa, ni mwana maombi mkubwa. Kwambia mkubwa mkubwa kabisa, mwana maombi. Anapenda kuomba sana, kuomba sana Mungu.
Sawa. Jamii tulionayo sasa hivi Tanzania, kama ulivyosema, kila mmoja huwa ana Perception zake kichwani unapozungumza swala kama hilo. Wewe binafsi ukapewa nafasi uzungumze na watu ambao nadhani kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu swala sio tu kuwa shoga au kuwa mtu wa mapenzi ya jinsia kwa upande wa kiume, lakini wapo pia watu ambao ni wanawake wanafanya hivi vitu na wanawake wenzao, manake hawa ni watu wa aina nyingine tena. Kwako wewe ukipewa nafasi uzungumze na watu kama hawa ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, unaweza kuwaambia kitu gani?
Amina. Kwanza mimi sipo hapo kwa ajili ya kushauri watu wa mapenzi wa jinsia moja tu, hata wa madawa, mateja, tunazaa watoto tuwasomeshe, tunachoka kwa sababu tunatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kusomesha mtoto wako.
Kabisa.
Baadaye anafikia ule umri wa kuweza kutafutia chochote, anakuwa teja. Unategemea atakusaidia nini? Hakusaidii kitu. Unakuwa na mtoto kila siku makesi, mara amekaba huku, mara amefanya hivi, mara amefanya hivi. Yale mambo serikali isiyotaka yeye ndio anayataka. Unategemea atakuwa msaada wako? Yaani hapo sijabezi kwa makosa yote nayafahamu. Sijabezi kwa ajili ya ushoga tu. Mimi nipo kwa ajili ya kurudisha kila alopotea. Kila mama anayojua mtoto wake hayuko sawa, kwamba Mungu yupo, anaweza kumbadilisha dakika na muda wowote na sekunde yoyote. Si kama mnanielewa? Kwamba anaweza kumbadilisha kwa muda wowote na dakika yoyote. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo kwa vile vitu vilivyoshindikana. Mimi najua kusomesha, mimi watoto wangu wanasoma. Najua watoto shule wanahitaji hela ya shule, wanahitaji nini. Na mimi kesho kesho kutwa nitachoka mimi, utafutaji nitakuwa sina. Nahitaji watoto wangu wafanyeje? Wanisupport na mimi nione kama na watoto. Sasa unakuwa mtoto ndio unamsikia huko yuko shoga huko amepigwa, amefanywa nini? Unasikia mtoto teja kule, unasikia mtoto kibaka amechukua vitu vya watu, amepigwa, ameuliwa, amechoma moto. Je, umezaa mtoto awe hivyo? Tuwe na maadili kwanza wakina mama wakati wa malezi. Yaani hapa taongea sana, tatoa yote. Mimi wengine wananiona kwamba sijui labda ni nini. Mimi nimekaa na ushuhuda kwa muda mrefu sana, sikuweka kutaka kujiweka hadharani sana, niko naona kama itajitia aibu najizalilisha, lakini kana hukumiwa ndani ya nafsi yangu. Nilikuwa na marafiki wengi wamepata ukimwi, wamekufa, mimi nimebaki peke yangu, labda tuko watatu au wanne waliobaki ninawasikia. Mungu akanichoma mpaka mashoga kwa wananiogopa mimi, wanaambia wewe Asu, ushoga wako umezidi sana. Umenielewa? Wanasema ushoga wako umezidi sana, hawaongozani na mimi tokana na kuvaa nguo za kike. Lakini wale watu waishatangulia bila kubadilika. Wale wengine waliokuwa na hela hata kunizidi mimi walishakufa bila kubadilika. Malezi. Alafu twende na wakina mama. Wakina mama ndo wanaharibu watoto sana kwa sasa hivi. Ukimwona mtoto wa mwenzie ameharibika, muweke chini, mpe maneno ya Mungu. Kama ni Qur'ani msomee, kama ni neno la Mungu, kama ni la Yesu, mpe habari za Yesu. Lakini wao ndo wanawasapoti sasa hivi, sasa ndo wanawasapoti. Twende kwenye sherehe, twende wapi? Twende wapi? Njoo mkakatike viuno, njoo mka. Mimi nasema kwa sana, mimi amenikuta. Kwa sababu amefanyaje? Amenikuta. Tubebeane mizigo. Mtoto wako au wangu. Ukimwona mtoto wako anaenda sehemu mbaya, mpigie mzazi wake, njoo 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 mama, mtoto wako hivi na hivi na hivi na hivi. Ataogopa, atamuonya akiwa bado mdogo. Kulipo kufikia pale tulipofikia, ambao neema ya Mungu ndio imekuja kututoa. Huko umeniulizaje swali lako? Maana nitaenda mbali mpaka taongea mambo mengine tofauti.
Ya, nilichokuwa nauliza ni hicho kwamba una nini cha kuambia sasa watu ambao ndio wanafanya hayo mambo kwa sasa. Umegusia pia wazazi wote hawa kwa pamoja, pamoja na jamii kwa ujumla, nini ambacho tunaweza kuwaambia kwa sasa ili walau wanasema sema ikutoke wengine wapone?
Ya kusema ni mengi sana. Ya kusema ni mengi sana, ila mimi nachoacha nao, mtoto wako awe shoga au mtoto wako awe jambazi au mtoto wako awe teja, nione kama utafurahia mtoto wa mwenzie kuwa vile. Tuwe na mshikamano. Serikali inatuhitaji, serikali inahitaji kuwa na vijana, kuona vijana wana nguvu. Huwezi kaenda ofisi za serikali mikono unalegeza, unafanya nini?
Wakakupokea, umenelewa? Kwa hiyo serikali inahitaji ipate vijana wako kamili. Sio kama unanisikia vizuri? Wako kamili. Serikali inatutegemea vijana. Serikali inawategemea wewe mtu mzima ambaye bado unajihusisha na mambo hayo kulipo kulea vijana wa kesho. Umenielewa? Kwa hiyo tuwe na mshikamano. Tusitengeneze jehanamu katika nchi yetu, au tusitengeneze watu walioshindikana ndani ya nchi yetu. Tusitengeneze watu ambao wasiosikia kwa ajili ya mambo yasiyokuwepo. Mimi siwezi kusema tena wahukumu waueni au wafanya, hapana. Mungu angenihukumu sasa ningekuwa sipo mimi.
Ni kweli.
Nilimkufuru mpaka nikaolewa. Mungu angenihukumu pale pale. Ila tuwapelekee hofu ya Mungu ndani ya nafsi zao. Tuwajengee hofu ya Mungu ndani ya nafsi yao. Hakuna kitu kubwa sana kama kujenga hofu. Bwana, hiki tunachokifanya ukifa wewe ni jehanamu. Nani unapenda kwenda jehanamu? Na wakati hapa tunaishi maisha ya muda mchache sana. Ila watu kwa sasa wamependa dunia kulipo, hawajui kwanza kama Mungu yupo. Ndio maana mtu akiniona kama naongea kama hivi ananiona kama chizi au nataka misaada au nimevurugika, hawezi kanielewa. Lakini hawajui ninachokiongea kwamba mimi nimetumwa na Mungu. Mimi nimetumwa na Mungu. Yaani kwa kifupi nimetumwa na Mungu. Mtu mmoja, wawili, watatu watakaoungana na mimi, kuna taji tunatengeneza kwa Mungu. Mimi natoa wito tu. Kila siku natoa wito tu. Waje tufanye kazi ya Mungu. Hawa wanaopoteza muda kunitukana kwenye nani zako comment, waje tufanye kazi ya Mungu. Niletee kijana wako yuko wapi tuombe kwa ajili. Niletee binti yuko wapi waje tuombe. Wewe mzazi unamuona mtoto wako au mtoto wa jirani anamuingiza binti wa mtu anaenda shule, alafu anakuja anamchukua anaingia naye ndani, unanyamaza kimya. Wewe mtoto wako akichukua utakubali? Tubebeane mizigo. Tubebeane mizigo. Tusilaumu maadili, tusilaumu nini, wazazi ndo wanachangia. Nyumba tunazoishi sisi zina watu, nyumba za wageni zina watu, ruhusi kuingia bila miaka 18. Nyumba tunazoishi zina watu, zina wapangaji wengi. Sasa sio kwamba mtu amepanga nyumba peke yake. Je, wanavyofanyiwa vitendo watoto wanaenda shule, wanachukuliwa, wanaingizwa mavyumbani mle ndani. Kwa nini wananyamaza kimya? Kwa nini wananyamaza kimya? Unafurahia mabaya ya mtoto wa mwenzio. Tuombe rehema. Tuombe rehema ya Mungu itushukie. Tuombe rehema, tuwe na uchungu. Tuombe rehema, tuwe na kubebeleana mizigo. La kwako liwe langu mimi, mtoto wako awe wangu mimi. Mtoto wa mwenzio, yani umuone kama ni wa kwako wewe, anapoharibika yule kwamba ndio. Sasa hizo mimba wanapeana wapi? Nikuulize, mimba za utotoni zinapeana wapi? Siku ya majumba yetu. Sasa wazazi wanakuwa wapi? Wapangaji wanakuwa wapi? Mimi najua wazazi wanaowaruhusu watoto wao, mwanangu dume, mwanangu dume leo ameingiza mwanangu dume, wanafurahia ujinga.
Sawa, kwa tangu umeanza kutoa huduma, tukiwa tunaelekea ukingoni, umeanza kutoa huduma hii ya kutoa wito kwa watu, kuwaomba wengine ambao wana changamoto kama hizo kuwapatia huduma. Umefanya interview kadhaa ambazo mimi nimeziona. Mwitikio ukoje kwa watu, labda kwako DM au kwa watu ambao watu tunafanya nao interview, mwitikio ukoje na unauonaje, na unaona mwanga mbele ya kwenda kulitatua hili ambalo umelianzisha kwa sasa?
Amina, mimi kama mimi siwezi, nahitaji support. Sio kama mnanielewa? Hivi mnavyonifuata nyinyi, Mungu ambaye ameniletea, ningekuwa naitwa na radio zingine na TV zingine, tuwafikie watu kwa pamoja, tutoe elimu hii, ninawahakika kuna kitu kingekuja kubadilika. Lakini unakuta sina uwezo huo mimi wa kufikia vyombo vya habari vingine. Kipindi niko shoga, niko nafuatwa na watu chungu mzima kuandika habari zangu. Lakini kwa sasa hivi hakuna, kwa sababu wanataka mabaya.
Hakuna.
Waandishi wa habari wengi wanapanda mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu. Hivyo wakipata picha zangu kwamba nimerudia, utaona. Au wapate video zangu, utaona watajitokeza kwa wingi. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu naongea habari ya Mungu, hawawezi. Kwa sababu naongea habari za kubadilika, habari za kimungu, hawawezi. Kwa nini tunapenda dunia? Hawawezi kwa sababu wameshakuwa wanaitamani dunia kulipo kesho kwa Mungu. Sio kama nanisikia, nahitaji support kubwa sana. Hata mawaziri wakinisikia, Wanaweza wakasema basi kwenye mikutano mikubwa kama kwa ananiandalia mikutano, cha kwanza hicho, watumishi wa Mungu na wao nawasema. Kuna watumishi wa Mungu wengine wanakuambia huo ni ushuhuda wa aibu. Huo ni ushuhuda wa aibu kwa makanisani yetu. Je, mwanao akiwa shoga na ukimwona mtu anaona kwamba ni ushuhuda wa aibu, jue naye anajihusisha na mambo hayo. Huwezi kumwonea Mungu aibu kutoa mambo ya ushuhuda makubwa. Mungu amekutoa sehemu mbaya, alafu uone aibu kusema ni ushuhuda wa aibu. Kuna wachungaji wengine haya nayo yaongea haya, waona kama vile sijui nini na nini, ushuhuda wa aibu nini na nini na nini. Aibu, aibu! Mungu amefanya kitu kikubwa kama hiki, ni aibu. Unashinda kumtukuza Mungu, unaona kama aibu. Kuna watumishi wa Mungu wengine ambao na wao hawapendi kuongelea dhambi hii kama ni mbaya, na wakati ndo dhambi mbaya sana inamchukiza Mungu. Wapo watumishi wa Mungu wengine, mimi katika kuzunguka kwangu nakutana nao, ni ushuhuda wa aibu. Unataka Mungu mtolee ushuhuda wa aina gani? Madawa ya kulevya si ni ushuhuda wa aibu? Ushuhuda wa aibu nini? Toa ushuhuda, watu wabadilike, wajifunze kwamba Mungu alimuokoa huyu na huyu anaweza kabadilika. Mungu alimuokoa huyu. Mimi napigiwa simu mwitikio, umeniuliza kuhusu mwitikio ni mkubwa sana. Mimi natuma message na watu, mimi natamani niwe na familia, mimi sijui imekuwaje, wanalia wazazi. Mimi na mama mmoja wa Sumbawanga analia machozi, eh? Nina mama mmoja wa Sumbawanga na mwingine wa Iringa huko, anasema nilifanya siku moja nilikuwa nimelewa, mpaka leo kile kitu kinanitawala kwenye nafsi yangu. Lakini watu hawa, yani anasema natamani kuwa na familia, mwingine kwa Arusha, natamani kuwa na familia na mimi, wengine ni wengi sana, niwe na familia kama wewe, lakini nitafanyaje mimi? Mwingine ananiambia mimi nafanya kisirisiri, sina mtu hataki watu wajue, lakini nafsi yangu nakuna ni hukumu ndani yangu, nahitaji maombi. Wananiambia nahitaji maombi. Mwitikio ni mkubwa sana, wananifuata wananiambia, ila mwitikio wa supporter nishakupata huyu umoja tu. Sasa watu wako wapi kwa habari za Mungu? Watu wako wapi kwa ajili ya kurudisha vijana wetu? Watu wako wapi kwa ajili ya kumlilia Mungu? Hata kusema tuungane tufanye maombi kwa ajili ya jamii yetu hakuna. Eh? Mwizi aibe apigwe auliwe, ndio kazi hizo watakazoziona wanaweza kusaidia. Je, yule mwizi kwani tusimwombee kabla hajauliwa? Kwa hiyo tusimwombee Mungu akambadilisha? Mungu anashindwa chochote? Mungu anashindwa chochote? Na kuuliza mwandishi, Mungu anashindwa chochote?
Mungu hashindi
Eh? Na kuna ushuhuda wa aibu mbele ya Mungu.
wala hakuna,
Mimi na familia kwa natoa ushuhuda huu. Eh? Wewe utaonaje ni wa aibu na sio wa kwako wewe? Kwa nini mimi sioni kama ni wa aibu mimi? Kwa sababu ya kumtukuza Mungu wangu mimi. Kwa sababu ya kumtukuza Mungu wangu mimi, Mungu amenitoa mbali. Mimi sikujua kwamba nitakuja kuchaguliwa katika watu waliokuwemo wote mimi. Kama mimi nitakuja kutolewa na mimi, Mungu anikumbuke. Mimi nilikuwa nishajiona ni wa jehanamu mimi. Eh, lakini Mungu amenikumbuka. Kwa nini watu wanamwacha Mungu? Watu hawamtaki Mungu sasa hivi. Wanataka mambo ya mabalaa tu, ya mabalaa tu. Eh? Mimi wito wangu kwa wale wanaomtaka Mungu, waje tuungane mimi. Waje yani tuwe pamoja. Tuungane tuwe pamoja, tumtangaze Mungu. Mimi sisemi kwamba kila mtu aje aokoke, hapana. Unaweza kuwa kwenye dini yako, lakini tukashare mawazo na maombi ndio tukaunganisha jamii yetu. Tukaunganisha jamii yetu. Sio kama unanielewa. Niliyopitia ni makubwa mimi, mengine siwezi kusema ni aibu mimi. Siwezi kusema kila kitu ni aibu. Kwa hiyo mengine na nyamanza kimya. Mimi na wakwe zangu, mimi na mashemeji zangu, mimi na wajomba zangu. Kwa nini naongea hivi? Kuna hela mmenilipa nyinyi? Naongea kwa sababu ya Yesu wangu mimi. Nisije nikadaiwa kesho mimi. Nisije nikadaiwa kwamba niliokoa nikanyamanza kimya. Nisije nikadaiwa kwamba niliokolewa mimi nikanyamanza kimya. Ndio maana naongea. Wachungaji badilikeni. Kemeeni dhambi. Sio wachungaji wote, wachache wachache tu. Tuungane na mimi tukemee dhambi. Unaweza kaona kanisani upo sasa hivi, nataka kuibia siri. Mashoga wengi sasa hivi hawajulikani. Ni wale wasiojulikana kabisa. Unamwona amevaa vizuri, kijana kizuri, mtangashati mzuri, kumbe shoga.
na anakwenda na kanisani mwingine.
Kwani uone hata wezi sasa hivi anavaa vizuri, kutana uwezi kujua kama ni mwizi. Wamebadilisha. Mashoga wanaojulikana sasa hivi ni wachache kabisa, kama kipindi kile mimi ninavyovaa hizo nguo za kike hivi, hutokuta mmoja kwa sasa hivi. Nionyeshe niwaone. Ni wachache. Wengi kabisa wanajivalia kawaida. Ndio maana nikiongelea hilo ndachukiwa na wengi. Ila mimi nichukiwa na ulimwengu mzima, namtangaza Mungu wangu.
Sawa.
Wanaotaka turudishe jamii yetu, tumunge mkono mama yetu Rais Mama Samia, waje tuungane kuleta vijana wapige kazi. Wache manunguniko, wapige kazi. Maana ukishakuwa kijana kamili utapiga kazi. Sasa ushakuanza kuwa shoga utapiga kazi. Sitakuna lalamika kila siku, sipati hela, sio atupewe hela, sio nani upewe hela za nini sasa? Na wewe ushaamua kuwa shoga, unataka kusubiri wanaume, sasa wewe utapata hela wapi sasa?
Sawa, kila linaloanza na Mwenyezi Mungu ni vizuri likamalizika na Mwenyezi Mungu. Wakati tunaanza hapa walitupigia maombi kidogo, na wasaa huu mimi nikupe nafasi pia ya kuweza kutufungia kipindi chetu hichi kabla mimi sijamwaga mtazamaji wangu. Karibu.
Amina, kabla sija nataka nitaje namba zangu za simu.
Karibu.
Namba zangu nazitaja, wanipigie kwa mema ya kumtukuza Mungu. Ukinipigia kwa baya utakutana na moto wa Roho Mtakatifu. 0703 35 11 41. Narudia kwa utulivu. 0703 35 11 41. Unanitafuta kwa WhatsApp sana sana, napatikana kwa WhatsApp sana. Kutokana na huduma yangu nakuwa niko sehemu zingine sipatikani. Kwa hiyo kwenye WhatsApp sana ingikukuta tu lazima nikutafute.
Sawa. Karibu kwa ajili ya kutufungia.
Asante. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Niko mbele zako, najinyenyekesha mbele ya uso wako Baba mwenye huruma. Najinyenyekesha mbele zako Baba mwenye mamlaka. Nasimamisha anga zote Baba Jehova mwenye nguvu. Nikisimama nikisema asante Baba. Tizama vijana wa Baba wamejitoa, wametoka mbali Baba, wamekuja kwa ajili ya kufikisha ushuhuda huu wako uweze kuwafikia wengi Baba. Watizame kwa jicho la huruma Baba, wakuzie kazi yao na vipato vyao Baba. Baba, na ushuhuda huu Baba nahitaji ufike sehemu mbali Baba. Nahitaji ushuhuda huu atakaosikia Baba aweze kupokea Baba mwenye huruma. Sisi Baba tuko hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako Baba. Tuko hapa kwa ajili ya kukemea dhambi Baba, sisi Baba. Oh Yesu. Yesu mwenye huruma Baba. Tizama vijana wako wanaangamia Baba. Tizama vijana wako wanaangamia Yesu. Tizama vijana wako wanaangamia Baba. Gusa kila mmoja mmoja aliposimama Baba. Waguse Baba mmoja mmoja Baba. Tizama vijana wako wanateseka Baba. Tizama wakina mama wanalia kwa ajili ya watoto wao. Wakina mama wanalia wanateseka kwa ajili ya watoto wao. Waguse watoto wao Baba. Waguse watoto wao Baba. Oh Yesu. Sauti hii Baba ya ushuhuda ifikie kila mmoja mmoja Baba. Kila mmoja mmoja aweze kusikia ushuhuda huu Baba na kutukuze wewe, aweze kubadilika kuacha dhambi na kuja kwako Baba. Nikuite nani Baba? Umeniokoa kutoka mbali Baba. Siwezi kukuonea aibu mimi, siwezi kukuonea aibu. Nitakutukuza kila siku Baba, nitakushuhudia kila siku Baba. Wako umeniokoa mbali ili nikuhubiri Baba. Yesu, nakushukuru kwa upendo wako. Asante, asante Baba, asante Roho Mtakatifu. Nakushukuru kwa upendo wako uliokuwa hai. Naomba na kukushukuru. Amen.
Amina. Naam. Basi mtazamaji wa Cawabe Media, nilikuwa hapa na mtumishi wa Mungu Amos ambaye yeye kwa sasa pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tulikuwa tukipitia mawili matatu akitupitisha katika historia yake fupi ambayo pengine kwa watu wengi ni funzo kubwa sana juu ya yale mambo yote ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Ameeleza kwa upana, ameeleza kwa ufupi pia jinsi historia yake ilivyokuwa mpaka jinsi ambavyo yeye aliweza kuondoka katika hizo tabia na michezo ya aina hiyo, na sasa ni mtumishi wa Mungu, amesimama imara, ana familia, ni baba wa familia, ana mke, kutoka kwenye madhambi, kutoka kwenye kuvaa nguo za jinsia ya kike, kutoka kwenye kujifananisha na mwanamke, sasa ni mwanaume na ana familia, ni mtumishi wa Mungu, anaimba nyimbo za Injili. Bila shaka umejifunza, bila shaka umepata kitu kinachoweza kukusaidia. Ameacha mawasiliano yake hapa kwa wewe ambaye una changamoto hiyo, una mtoto, ndugu, jamaa, rafiki ana changamoto hiyo, unaweza ukamtafuta, wakaweza kumpa ushauri, maombi pia, ili aweze kuondokana na hali hiyo. Hii ni Cawabe Media, sauti ya jamii. Mimi ni Salumu Amani, ndio nilikuwa mtangazaji wako kwa siku ya leo nikikuongozea kipindi hiki cha mahojiano maalum na mtumishi wa Mungu Amos. Lakini mimi nakukumbusha kitu kimoja tu cha muhimu. Endelea kusubscribe channel yetu hapo YouTube, lakini tufuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, X ambayo zamani ni Twitter, na mitandao mingine yote ikiwemo Thread.
Kwa jina hilo hilo la Cawabe Media. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri.